Sasa hivi ninashuhudia hapa uongozi hapa ninazungumza ni kwamba wanaendelea kuwapanga kuwasajili wafanyabiashara katika soko hili. Lakini Paul, kabla sijaanzisha matangazo huko, kabla sijaondoka hewani, tabia ya mabasi yanayotoka Tandika au Temeke kupita njia panda ya Kigamboni na kuambia wafanyabiashara watajijua waende wenyewe kwa mguu na mizigo yao, hiki kitendo kwa kweli wananchi kinawasikitisha sana na wanaomba kiishe. Labda tu kwa hili la vizimba kwamba wamepata nafasi na nafasi zipo kwa kiasi gani, labda kiongozi amalizie tu kabla tuhitimishe. Vizimba ni vya kutosha, nafasi zipo. Mpaka sasa niseme nafasi zipo, ziko changamoto zilizo baada ya kupokea wafanyabiashara 604, lakini miongoni mwao wafanyabiashara wengi wamerudi kwenye maeneo ya utafiti, na utafiti wao ambao wanaendelea nao kwa sasa ni kutambua endapo mdudu huyu kunguni ana vimelea ambavyo vinaweza vikasambaza magonjwa kutoka kwa binadamu kwenda kwa binadamu mwingine, ikiwemo virusi. Moja ya kirusi ni kwamba ni kirusi cha ukimwi ambacho mpaka sasa wamebaini kwamba mdudu kunguni anaweza akaambukiza binadamu kwenda kwa binadamu. Lakini wakati huu wataalamu wanasema kwamba bado wanaendelea kufanya kazi ili waweze kuweka bayana kwa jamii, na ndicho ambacho kinachojiri kwa sasa.
Msikilizaji wetu anaweza kujiuliza, mtu anavyokimbiwa kunguni, lakini sasa kunguni watakwenda kufanya kazi hiyo. Hebu tu wataalamu wenyewe watafanyaje hili zoezi tupate kufahamu.
Wataalamu kwa sasa bado wanaendelea kuumiza vichwa namna hii mdudu kunguni. Ikumbuke kwamba kunguni amekuwa mdudu ambaye hawezi kuangamizwa kwa urahisi. Kwa hiyo ni jambo ambalo limekuwa likiumiza vichwa kwa wataalamu na wananchi kwa ujumla.
Umegusia kwamba si rahisi sana kumuua kunguni. Tunakumbuka enzi za shule, wanafanya fumigation shule nzima waue kunguni, lakini kesho yake ama juma moja kunguni wanarudi tena. Wameshafikia hatua yoyote katika kuratibu hilo?
Kwa sasa bado ndio